Mtu anapoongea kwamba wachezaji wa Yanga wamedrop, mimi huwa siwezi kukubaliana naye kwa sababu wachezaji hawa hawa ndio ambao wanafanya vizuri ndani ya Dar es Salaam Young Africans, wapo kwenye malengo na wamesajiliwa. Hii ni mechi ya 10 tu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba mchezaji yupi sasa ameshuka kiwango, lazima kocha afanye rotation ya kikosi. Baadhi ya wachezaji wana kadi, wengine wana adhabu, wengine wana majeraha, lazima afanye rotation. Yanga na wachezaji 30 na wote inahitajika wacheze, si ndivyo? Kwa hiyo mtu anaposema kwamba baadhi ya wachezaji wameshuka kiwango, lazima aje na hoja ya msingi ili aeleweke kwamba nani na nani wameshuka kiwango kwa sababu zipi. Naam.
Mwamuzi, penalti ile aliyotoa ilikuwa ni halali?
Naam, ilikuwa ni penalti halali kwa sababu mchezaji wa Yanga alikuwa tayari amesha screen mpira. Kwa hiyo mchezaji wa Tabora na uliona kabisa waliridhika na ile penalti. Kwa hiyo yote kwa yote mimi naamini ilikuwa ni penalti halali. Ila ndio hivyo, penalti huwa haina mwenyewe. Aziz Ki ambaye ndio key player wa Dar es Salaam Young Africans kwenye adhabu iwe kwenye pisi yoyote kubwa ndogo, huwa anakwenda yeye kupiga. Lakini yote kwa yote leo, siku ya leo ilikuwa ni mbaya sana kazini kwa wachezaji wa Yanga, pia kwa viongozi wa Yanga. Yeah.
Tabora walikuwa bora maeneo gani zaidi?
Tabora mimi sehemu ambayo nawapa maua yao ni kwanza kwenda kuheshimu Yanga. Walikuwa wengi sana nyuma mpira. Na ukiangalia kama nikirudia tena swali, magoli yao yote waliyafunga kwenye counter attack. Kwa hiyo waliwaheshimu Yanga na kuamini kwenye yale mashimo ambayo yapo nyuma ya ulinzi wa Yanga, walikwenda kuyatumia madhaifu ya backline ya Yanga.
Mashabiki wa Yanga ukiwasikia hivi sasa wanalalamika kweli kweli, wanasema wanahujumiwa katika uwanja huu wa Chamazi. Ni mapema kwa wao kulalamika?
Ndio maana nasema Tanzania baadhi hatuna mashabiki wa mpira, baadhi. Kwa hiyo mtu kama huyo ana haki ya kuongea kwamba uwanja wa Chamazi wanahujumiwa. Sababu ni nini? Tumeona mpira eneo gani ambapo Yanga walikuwa wana weakness na wale Tabora United ni wachezaji ambao wengi wa kimataifa, kiangalia walikuwa wanaweza kwenda kumachua yale makosa ya Yanga na kwenda ku convert kuwa magoli. Kwa hiyo mtu anapotoka zake, anapotoka Sigimbi anakuja naongea habari kwamba Yanga anahujumiwa. Timu hii ya Yanga ilishampiga mtu goli 5 hapa zaidi ya timu 5. Kama sikosei 3 4. Kwa hiyo wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo inatakiwa kwanza wachezaji, nimefurahi baada ya mechi baadhi ya mashabiki wa Yanga wamewapigia makofi wachezaji wao kwamba this is football. Yep, wamewapigia makofi kwamba jamani msife moyo. Lazima uende kuwa motivate wachezaji. Wachezaji nao ni binadamu. Kwa hiki kinachotokea lazima wanaweza wakaja wakafungwa mechi nyingine ya tatu au wakaja wakasuluhu. Ni lazima mkubali kwamba mechi mpira wa miguu una matokeo ya kikatili sana. Na hiki tunachokiona, huu ndio mpira. Yanga sio timu ya imetoka duniani wapi. Hapana, wachezaji ni binadamu wanatumika. Inawezekana mtu leo hajaamka vizuri akaenda kuadhibiwa na hiki kilichotokea. Inawezekana Yanga akaenda akafungwa pia mechi ya tatu mfululizo, lakini yote kwa yote lazima mtu aheshimu mpira na pia mheshimu hapo tunaokwenda kushindana naye.
Unadhani baada ya dakika 90 kwa upande wa Young Africans, pengine labda timu ambazo zinazokuja kucheza na Young Africans zinaona ya kwamba wana uwezo wa kwenda kupambana kutokana na kwamba Azam tayari alishakwenda kuonesha njia?
Ya, timu yoyote ambayo inakwenda kucheza na Yanga ni lazima kwanza warm up yao wajaribu kucheza vizuri na wajaribu kuisoma vizuri Dar es Salaam Young Africans kwamba Yanga ina timu ambayo ni kubwa na inaweza kukufunga wakati wowote. Ukubwa wa Yanga na pia vile vile Yanga wana weakness zao. Kwa hiyo ukiangalia unapokwenda kucheza na Yanga lazima uisome na uweze kujua kwamba Yanga ina sehemu gani ambazo mimi naweza nikaingia nikaenda kwenda kupata matokeo. Kwa hiyo mechi kama ya leo naamini kabisa warm up ya Tabora United ilikuwa nzuri, waliweza kuifanyia kazi Yanga. Analysis yao ilikuwa ni nzuri sana kwenye kufanyia kazi kabla ya kuja kukutana. Videos nyingi sana walikwenda kuziangalia na naamini kocha wa magolikipa yule na juzi ndo alikuwa anafanya press. Akasema twendeni mtaenda kuona mchezo mzuri na hamtoamini kitakachotokea. Kwa hiyo ile kauli sidhani kwamba ndio alikwenda kufanya kazi. Hapana, yeye alikwenda kuwa motivate wachezaji wajiamini katika mechi ya leo, na kweli wachezaji wa Tabora walijiamini, waliwaheshimu Yanga, mwisho wa siku walicheza counter attack na waweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini timu yote inakwenda kukutana na Yanga, kikubwa ni kwenda, sio Yanga tu, timu yoyote ambayo labda unahisi kwamba hii ni kubwa kwangu, yoyote iwe ni Simba, Yanga, Azam, ikiwa wewe ni timu ndogo za daraja la kati unaenda kukutana na timu ambazo wewe unahisi kwamba hii imenizidi, si ndivyo?
Na Yanga
Kwa hiyo lazima kwanza uiheshimu, na sio timu ndogo, hata Yanga na Simba unapokutana na opponent yoyote ambaye unaona huyu ni size yangu kuna mashindano yoyote, lazima uende kumheshimu, kwa sababu huu ni mpira. Mtu anaweza akaja akabadilika akaweza kukuadhibu kama leo kilichotokea. Hakuna Mtanzania yoyote, yani nje ya makaratasi, kwenye pitch chochote kinaweza kutokea, lakini nje ya makaratasi wengi sana matokeo yamekwenda kuwashangaza.
Samuel ni